Habari wapendwa, karibuni tena kwa chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni, naomba sana usubscribe ili uweze kupata video zangu zote ambazo natoa kila mara. Na leo nimeleteni pishi hili zuri la keki ya nusu kilo na mahitaji yetu ni kama yafuatayo. Kitu cha kwanza nimeweka Blue Band kwenye bakuli langu, na hii Blue Band ni robo kilo. Zile za kupima kwenye maduka ya keki wanapima, ni robo kilo hiyo. Okay, hicho ndio kipimo chetu ambacho hii hapa ni kopo la Blue Band lile ambalo limeisha na ni gramu 500 au ni nusu kilo. Ila hapo ni nusu kilo. Kwa hiyo kwa sababu ni gramu 500 ndo kipimo chetu cha keki ya nusu kilo kwa leo. Kwa hiyo Blue Band nimeweka nusu ya hichi kipimo. Yaani kipimo cha keki ni kwamba kitu ambacho kinatakiwa kijae ni unga tu, vitu vingine vyote ni nusu. Kwa hiyo Blue Band nimeweka nusu ambayo ni robo kilo kama mlivyoona hapo kwenye video. Sukari pia itakuwa ni nusu, unga tu ndo utajaa mpaka juu. Sawa eh? Kwa hivyo vipimo vingine vyote vinakuwa ni nusu ya chombo ambacho umetumia kwenye kupimia keki yako. Lakini vipimo vingine vyote ni nusu, alafu unga tu ndo utakuwa umejaa mpaka juu. Kwa hiyo kama wewe pia unaweza ukawa na ile kopo la Blue Band unaweza kutumia kama kipimo chako cha keki zako. Kwa hiyo hapo keki ni robo au nusu ya kopo letu hilo la Blue Band ambalo nimelitumia au nimelionyesha hapo kwenye video. Na hii hapa Blue Band ni Prestige na wanapima kwenye maduka ya keki, wanapima kuanzia robo, nusu mpaka kuendelea. Kwa hiyo mimi nimechukua tu robo kwa sababu nakuja kupika keki ya nusu kilo na inahitajika Blue Band robo tu. Okay, basi nitatumia kijiko cha uma au ile uma ya kulia kabisa. Then ndo natumia kupondea pondea Blue Band yangu kwa sababu situmii ile mixer, nafanya kwa sababu kila mtu, watu wengi sana hamna vifaa, kwa hiyo tunafanya kiasili asili. Sasa hii hapo ni sukari, lakini hii sukari kwa sababu nimetumia Blue Band leo, hii sukari nimeamua kwanza niisage kwenye nini? Kwenye blender. Ila sio lazima, unaweza usiisage, unaweka kama ilivyo. Chukua tu kopo lako lile la kipimo cha leo, kwa sababu tunaweka ni keki ya nusu kilo, kwa hiyo sukari pia inakuwa ni robo kilo au nusu ya kopo ambalo umelitumia kwenye kipimo. Kwa hiyo sukari nimeweka nusu ya kopo ama robo kilo. Kwa hiyo sukari hii hapo nimeisaga tu kwenye blender, ila sio lazima uisage, unaweza ukaweka kama ilivyo kisha ukachanganya sana hata kwa dakika 20 ili mabonde mabonde ya sukari yote yasiwepo. Kwa sababu mimi ni mwana mvivu kuchanganya sana, kwa hiyo nimeisaga imekuwa unga. Hapo tu nachanganya kidogo inakuwa imeshalainika. Kwa hiyo tunachanganya vizuri sukari yako. Unaweka sukari kidogo kidogo kwa awamu, taratibu taratibu ili ichanganye vizuri. Kwa hiyo mimi awamu ya kwanza nimeweka imechanganya. Hii hapa ni awamu ya pili kama mnavyoona hapo kwenye video. Okay, baada ya sukari kumalizana, kwa sababu ni keki ya nusu, tunaweka mayai manne. Na mayai pia tunakuwa tunaweka yai moja moja. Hakikisha sukari imelainika vizuri kwenye keki ndio uanze kuweka mayai. Kwa hiyo nimeweka yai moja, nachanganya vizuri. Unaweka yai la pili pia unachanganya vizuri, la tatu unachanganya vizuri mpaka la nne. Yaani make sure mayai yote umeyachanganya vizuri, mchanganyiko wako umekuwa vizuri. Hapo ndipo utakapopata matokeo mazuri ya nini? Ya keki. Okay, mpaka hapo mayai, sukari, Blue Band imejichanganya vizuri pamoja na nini? Imetokea mchanganyiko mzuri sana kama unavyoona hapo. Sio mzito, sio mwepesi. Kinachofuata hapo ni vanilla. Kwa sababu keki ni ya nusu, basi naweka vifuniko viwili vya vanilla. Vifuniko viwili, ukiweka moja inakuwa sio nzuri sana. Kwa hiyo ukiweka viwili ndo inapendeza zaidi. Kama ni keki ya robo unaweka kimoja. Kwa sababu ni keki ya nusu tunaweka vifuniko viwili kama unavyoona hapo kwenye video. Alafu sasa tunachanganya tena ili vanilla yote iweze kushika kwenye keki. Hii vanilla ni ladha kama ladha zingine, unaweza kuweka limao, unaweza kuweka strawberry, unaweza kuweka nini, kwa sababu inaenda kukata harufu ya mayai ambayo tumeyatumia kwenye keki yetu.
Okay, mchanganyiko wetu hapo upo tayari kama unavyoona hapo kwenye video. Sasa hatua inayofuata sasa hivi tunaenda kuweka unga wa ngano. Kwa sababu ni keki ya nusu, nimesema kwamba ngano tunaweka kikopo kizima, yani gramu 500 au nusu kilo. Hapo tumeweka kopo zima la ngano, yani kopo zima kama lilivyo limejaa. Kwa hiyo kama mpaka hapo umeshaelewa kwamba vipimo vingine vyote vinakuwa ni nusu, unga tu ndio unakuwa umejaa. Hata kama ukitumia kupimia kwenye glasi, hakikisha hiyo glasi basi unga unajaa, vipimo vingine vyote vinakuwa ni nusu. Sawa eh? Hapo utaenda vizuri. Kipimo cha keki ni chochote kile ambacho unacho. Cha msingi tu zingatia kipimo kwamba kama unga umejaa basi vipimo vingine vyote vinakuwa ni nusu nusu. Kwa hiyo nachanganya vizuri ngano yangu kama mnavyoona hapo kwenye video. Na mpaka hapo ipo tayari. Naandaa kuweka baking powder, na hii hapo baking powder yangu ya leo natumia Zesta, ndo nzuri sana kwa keki, nzuri mno. Na kwa sababu ni keki ya nusu kilo, tunaweka kijiko kikubwa kimoja cha chakula kile, sio kidogo cha chai cha chakula. Ile ilikuwa ni keki ya robo kilo, tungeweka kijiko cha chai kile kidogo. Okay, basi mpaka hapo hiyo keki imefikia hatua hii hapo, tunaweka baking powder. Baking powder usipige pige sana, yaani changanya kidogo kama dakika moja tu, ili ukipiga piga sana baking powder inaishiwa nguvu na keki haitaumuka vizuri. Kwa hiyo tunaichanganya tu kidogo kama hivyo, tayari tushamaliza swala la baking powder yetu, na tunaweka mchanganyiko pembeni, kisha tunaanza kuandaa sufuria ambalo tunaenda kutumia kwa ajili ya kupikia keki yetu ya leo. Hii ni tini, leo nimepikia tini ya keki au sufuria lolote lile ambalo upo nalo la kupikia keki. Nimepaka Blue Band, then namwagilizia unga. Huu ni unga wa ngano kama kawaida. Tunamwagilizia kila sehemu, kila kona ya tin ili keki yetu isiweze kwenda kushika tunapoenda kuipika. Japo mimi nimezubaa kidogo kama dakika 5 hivi keki ikaanza kuungua ungua kidogo, lakini haijaungua. Kwa hiyo hii hapo ndo tini yetu. Baada ya kuweka unga sasa tunaweka ile keki yetu ya nusu ambayo tumeiandaa, tunaweka vizuri humo kwenye hiyo tin. Yes, usiogope kwamba ni nzito sana, hapana. Kama umefuata vipimo keki itakuwa laini nzuri. Keki ni tamu sana hii, yani tamu mno. Imeliwa mpaka imeisha kwa pamoja tu. Kwa hiyo hapo chini nimeweka gesi. Humo ndani nimeweka vitofali kama mlivyoona hapo kwenye video. Vitofali vidogo vidogo vya kusimamishia keki yangu. Juu nimekuja kufunika na nini? Na mkaa. Hivyo ndo nilivyopika keki yangu kwa muda wa dakika 40. Baada ya dakika 40 nimefunua keki yangu. Unaona kama imeanza kuungua juu kidogo, kidogo sana. Baada ya kufunua juu, keki yangu inaona kama ishaiva. Kwa hiyo natumia kijiti kubinya. Nilivyobinya ya kijiti kimetoka kisafi. Kitoka na maji maji basi haijaiva. Kikitoka kisafi hakina kitu chochote kile, keki yako imeiva. Kwa hiyo keki yetu mpaka hapo imeiva. Hapo juu imeungua kidogo sana, tutapakata kwa ajili ya kupamba. Yaani ni imeshafikia mwisho wa mapishi yetu. Ni tamu sana hii keki, yani ni tamu mno. Na hapo nilikuwa ndipo naitoa kwenye sufuria, ndio ikawa hivyo kama mnavyoona hapo kwenye picha. Ni tamu sana, tumeila tumeimaliza kwa pamoja tu. Tulipamba simple tu sana kinyumbani nyumbani. Video ya kupamba bahati mbaya sikuirekodi vizuri, kwa hiyo next time nitakuja kuwaonyesheni. Ndio tulipamba hivi kama mnavyoona hapo, simple simple bila vifaa kabisa, na keki kwa ndani ikawa hivyo. Ni tamu sana, imechambuka na ni tamu mno. Kwa hiyo pia kajaribu nyumbani na imani utaweza. Bye, mpaka siku nyingine.